Kienyeji, ni sadaka ya ndege, iwe ya njiwa, iwe ya kuku, na simama kinyume nayo, na ivunja vunja kwa damu ya Yesu, na iondolea uweza wa kutenda kazi ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwenda kinyume na ile sadaka iliyotolewa kwenye ile madhabahu ya mganga wa kienyeji, ni sadaka ya damu ya mwanadamu, iwe ya mtu mzima, iwe ya mtoto mchanga, na ivunja vunja, na iharibu, na iondolea nguvu ya kutenda kazi kwa habari ya maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na itumia sasa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na inyamazisha ile damu ya mnyama inayonena mabaya juu ya maisha yetu. Ewe damu ya mnyama, nyamaza kimya, uliomwagwa njia panda, uliomwagwa makaburini, uliomwagwa mapolini, na simama kinyume nayo, na inyamazisha, na inyamazisha kwa damu ya Yesu, na inyamazisha kwa damu ya Yesu, na iamuru inyamaze kimya, inyamaze kimya ulimwengu wa roho, na iamuru inyamaze kimya ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Damu ya mnyama nyamaza sasa, na itumia damu ya Yesu. Ni ile damu ya mnyama inanena mabaya, mabaya hayo ni aibu, ni madeni, ni ajali, ni mauti kabla wakati wa Bwana. Na iamuru inyamaze. Ewe damu nyamaza, damu ya mnyama nyamaza, kwa damu ya Yesu na nyamazisha, na inyamazisha, na inyamazisha, na iamuru inyamaze kimya, na iamuru inyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume na ile damu, damu ya ndege inayonena mabaya juu ya maisha yetu. Kuanzia saa hii imemwagwa njia panda, imemwagwa makaburini, imemwagwa maporini, na simama kinyume nayo. Imemwagwa baharini, kwenye makusanyiko ya maji, na simama kinyume nayo, na inyamazisha kwa damu ya Yesu, na inyamazisha kwa damu ya Yesu. Ewe damu ya ndege, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Unanena ajali, unanena aibu, unanena madeni, unanena kushindwa. Wewe nyamaza kimya, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu, na kunyamazisha kwa damu ya Yesu, na kunyamazisha ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwenda kinyume na ile damu. Ni damu ya mwanadamu iliyomwagwa kwenye ile madhabahu ya mganga kienyeji, imemwagwa njia panda, imemwagwa makaburini, imemwagwa maporini, imemwagwa baharini, kwenye makusanyiko ya maji. Kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu na inyamazisha, kwa damu ya Yesu na inyamazisha, kwa damu ya Yesu na inyamazisha, na iamuru inyamaze kimya, inyamaze kimya. Inanena magonjwa, inanena ajali, inanena mauti. Nyamaza, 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 nyamaza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na iamuru inyamaze, na iamuru inyamaze kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Na inyamazisha, na inyamazisha, na inyamazisha. Kuanzia saa hii hautanena mabaya juu yetu tena, hautanena aibu juu yetu tena, hautanena madeni juu yetu tena, hautanena ajali juu yetu tena, hautanena mauti juu yetu tena, hautanena kushindwa juu yetu tena. Kuanzia saa hii kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, na kwenda kinyume na kila alama ya mpaka iliyowekwa juu ya maisha yetu. Ewe alama ya mpaka, nasimama kinyume na ile bikoni iliyowekwa juu ya maisha yetu, kwa habari ya afya, kwa habari ya kazi, kwa habari ya huduma, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kilimo, kwa habari ya ufugaji, na kwenda kinyume na kila alama ya mpaka iliyowekwa juu ya maisha yetu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, na ng'oa sasa. Ewe alama ya kishetani, ewe alama ya kijini, ya kijoka, ya ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa. Na ng'oa alama hizo, na ng'oa alama hizo kwa namna rohoni, na ng'oa alama hizo kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho, na kwenda sasa, na kwenda sasa. Kila mahala waliponiwekea alama, waliponiwekea alama, na ing'oa alama ile, na ipanda kwenye kusudi la Mungu, na ing'oa alama hiyo, na ing'oa alama hiyo, na ipanda mahala pake, na ipanda mahala pake. Ile bikoni iliyofupisha asili yangu, iliyofupisha kesho yangu, na ing'oa sasa, naipanda mahala pake, naipanda mahala pake kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho kwa namna rohoni, napanda sasa kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kila alama iliyong'olewa, kila alama, kila alama, kila alama ya kishetani, ya kijini, ya kijoka walionipandia, naing'oa sasa, naipanda mahala pake, naing'oa sasa, naipanda mahala pake, kwenye kusudi la milele, ni lile kusudi la Mungu Yehova, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu. Napanua sasa, anza kupanua mipaka sasa, anza kupanua mipaka sasa, mipaka ya afya yako kwa damu ya mwanakondoo. Napanua mipaka hiyo, mashariki mpaka magharibi, kaskazini mpaka kusini, ni mpaka wa huduma na upanua ulimwengu wa roho, ni mpaka wa kazi, mpaka wa ajira na upanua ulimwengu wa roho, mpaka wa kilimo na upanua ulimwengu wa roho, mpaka wa ufugaji na upanua ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, ni mpaka wa biashara na upanua ulimwengu wa roho, ni mpaka wa uzao wa kiuno changu, wa tumbo langu. Napanua sasa, napanua sasa kwa namna rohoni, napanua sasa kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Panua sasa, panua sasa, panua sasa, panua sasa, kwa maana kila mahala zitakapokanyaga nyayo za miguu yako Bwana amekupa. Panua sasa ulimwengu wa roho, panua sasa kwa damu ya Yesu, panua sasa kwa damu ya Yesu, panua sasa kwa damu ya Yesu. Na panua sasa ulimwengu wa roho, na panua sasa mipaka ya kuishi miaka mingi aliyosema Bwana, mipaka ya kuishi mwenye afya njema, mipaka ya kumiliki, mipaka ya kutawala na kutisha. Na ipanua ulimwengu wa roho, na ipanua ulimwengu wa roho, na panua mipaka hiyo, na panua mipaka hiyo, na ipanua mipaka hiyo, mashariki mpaka magharibi, kaskazini mpaka kusini, mipaka ya utawala, mipaka ya umiliki, na ipanua ulimwengu wa roho, na ipanua ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, na ipanua ulimwengu wa roho mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, panua mipaka hiyo, omba kwa bidii. Imeandikwa, imeandikwa, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii najivika, navaa mamlaka ya kinywa, navaa mamlaka ya kinywa kitokacho juu mbinguni. Kuanzia saa hii na upanua mpaka ule, na upanua mpaka ule, ni ule mpaka wa utawala ya huduma, ni ule mpaka wa utawala ndani ya huduma, ni ule mpaka wa utawala ndani ya kazi, ni ule mpaka wa utawala ndani ya kilimo, ni ule mpaka wa utawala ndani ya afya yangu, ni ule mpaka wa utawala ndani ya biashara, ni ule mpaka wa utawala ndani ya ufugaji. Napanua, napanua mpaka yote, mpaka wa utawala na upanua ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, mpaka wa umiliki na upanua ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Napanua sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, na kwenda sasa mashariki yote, natembelea magharibi yote, natembelea kaskazini yote, natembelea kusini yote, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni. Natembelea sasa, natembelea sasa ulimwengu wa roho, natembelea sasa ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe mjumbe, wewe wakala uliyekaa eneo la utawala, eneo la umiliki, ni jini wewe, ni joka wewe, ni mzimu wewe, na kung'oa sasa ulimwengu wa roho, na kung'oa sasa ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo, na kung'oa sasa ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Naamuru ung'oke, naamuru ung'oke, naamuru ung'oke, naamuru ung'oke. Ng'oka sasa, achia baraka zangu, ng'oka sasa, achia utawala wangu, ng'oka sasa, achia umiliki wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafanya vita kwa namna rohoni, nafanya vita kwa namna rohoni, nashindana nawe, kwa kuwa imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Kuanzia saa hii sasa nashindana na majeshi yote ya pepo wabaya ulimwengu wa roho, nashindana nayo sasa. Ewe jini, ewe joka, ewe mzimu, ewe wakala mwanadamu, nashindana na wewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafanya vita ulimwengu wa roho, nashindana na wafalme wa giza watendao kazi angani. Wewe mfalme wa giza unayetenda kazi tokea angani, nashindana na wewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mfalme wa giza unayetenda kazi tokea baharini, chini ya bahari, nashindana na wewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mfalme wa giza unayetenda kazi tokea nchi kavu, iwe milimani, iwe mapolini, iwe mapangoni, iwe njia panda, iwe makaburini, iwe kwenye magofu, nyumba zisizokaliwa na watu, na kwenda kinyume na wewe, na sambaza moto kwenye mihimili yote mitatu, na sambaza moto kwenye mihimili yote mitatu, tokea angani mpaka baharini, chini ya bahari, tokea nchi kavu na milima na mapori na mapango yake, na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana, na umimina moto wa Bwana, na wateketeza, na wateketeza ulimwengu wa roho, na wateketeza wakuu wa giza wote, wakuu wa giza wote, wakuu wa giza wote. Teketea sasa, teketea sasa, unayetawala anga, teketea sasa, unayetawala bahari na makusanyiko ya maji, teketea sasa, unayetawala nchi kavu, teketea sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wateketeza, na wateketeza ulimwengu wa roho, na wateketeza ulimwengu wa roho. Imeandikwa, uwafanya malaika wake kwa upepo na watumishi wake kwa mwali wa moto. Nageuka sasa kuanzia utosi wa kichwa changu mpaka uwayo wa miguu yangu, nageuka kuwa mwali wa moto. Natembelea sasa, natembelea sasa kuzimu ya angani, natembelea sasa kuzimu baharini, hali, natembelea sasa kuzimu ya nchi kavu. Nafanya vita na watawala wote, nafanya vita ulimwengu wa roho, na wavunja vunja, na waharibu, na wavunja vunja, na wateketeza, na wavunja vunja, na waangamiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru mteketee, naamuru mteketee, naamuru mteketee, naamuru mteketee kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuata baraka zangu kwa namna rohoni, nafuata baraka zangu mahala popote ziliposhikiliwa, nafuata baraka zangu tokea angani, nafuata baraka zangu tokea baharini, chini ya bahari, nafuata baraka zangu tokea nchi kavu, ulimwengu roho, kwa damu ya Yesu. Ni wewe Bwana uliyesema kwenye neno lako, ukatawale anga, ukatawale bahari, ukatawale nchi kavu. Natembelea maeneo hayo, ulimwengu wa roho, nafuata ile baraka ya utawala wangu tokea angani, nafuata ile baraka ya utawala wangu tokea baharini, nafuata ile baraka ya utawala wangu tokea nchi kavu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na iamuru baraka yangu tokea angani, njoo kwa jina la Yesu. Na iamuru baraka yangu tokea angani, njoo kwa jina la Yesu. Na iamuru baraka yangu tokea angani, njoo jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna ya rohoni na chomoka ulimwengu wa roho, naifuata baraka yangu tokea baharini, chini ya bahari, kwa sauti ya kwanza na iamuru baraka yangu tokea baharini, njoo kwa jina la Yesu. Ni ile baraka ya kutawala makusanyiko yote ya maji, na iamuru baraka yangu tokea baharini, njoo kwa jina la Yesu. Kwa sauti ya tatu na iamuru baraka yangu tokea baharini, njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna ya roho nachomoka sasa ulimwengu wa roho, natembelea nchi kavu, nafuata baraka zangu kwa damu ya Yesu. Ni ile baraka ya kuwa mtawala ndani ya nchi kavu, ndani ya taifa hili, na iamuru popote pale iliposhikiliwa tokea nchi kavu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Naanza sasa kuziishi na kuzimiliki baraka zangu. Zimiliki baraka hizo, ziishi baraka hizo tokea angani, tokea baharini, tokea nchi kavu, na zitawala na zimiliki, na zitawala na kuzimiliki tokea angani, nazitawala na kuzimiliki, nazitawala na kuzimiliki tokea nchi kavu, nazitawala na kuzimiliki tokea baharini, nazitawala na kuzimiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba mara hii tu, ninaomba Baba mara hii tu, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, naweka malaika walinzi, naweka malaika walinzi kwenye baraka hiyo. Ni ile baraka ya utawala tokea angani, naweka malaika walinzi. Ni ile Baraka ya utawala tokea baharini, naweka malaika walinzi. Ni ile baraka ya utawala tokea nchi kavu, naweka malaika walinzi kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu ninakuja mbele zako, ninaomba Baba kuyasogeza maombi niliyoyaomba asubuhi ya leo, ninayasogeza mbele ya uso wako, ninayasogeza mbele ya kiti chako cha enzi, nikiyafunika kwa damu yako takatifu. Ninaomba Baba yapate kibali ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, na maombi nitakayoendelea kuyaomba siku hii ya leo, nami Baba nayasogeza mbele zako, nikiyafunika kwa uweza ule ule, kwa nguvu ile ile, kwa mamlaka ile ile itokayo juu mbinguni, damu yako takatifu. Ninaomba Baba yapate kibali mbele ya uso wako, mbele ya kiti chako cha enzi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naitumia Baba damu yako takatifu, ni ile damu iliyoukomboa ulimwengu wote ambao kwayo tunauishi tu watoto wako. Kwa damu hiyo Baba ninainyunyiza katika anga hili lote la mahali hapa, ninainyunyiza katika makusanyiko ya maji yote ya mahali hapa, ninainyunyiza katika ardhi yote ya eneo hili. Ninaomba Baba, ni damu pekee haijawahi kunyamaza, haijawahi kushindwa, ikanene mema, ikanene ukombozi juu ya kila mmoja akanyagae katika ardhi ya nyumba yako hii. Nami Baba naiachilia damu hiyo, nainyunyiza kwenye jengo hili lote, nainyunyiza kwenye miimo ya milango na madirisha, nainyunyiza kwenye viti hivi vyote, nainyunyiza kwenye vyombo hivi vyote, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Ile roho ya kukataliwa, ile roho ya kupata na kupoteza, ile roho ya utasa, ile roho ya chuma ulete isiwe na nafasi tena juu ya watu wako hawa walioitwa kwa jina lako. Ninakushukuru Baba kwa kuwa imekuwa nami, nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba, katika jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.